Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wameweza kuwasili salama na wote wametimia katika kempu, wamewasili jana, idadi ya wachezaji 26, na kwetu sisi tumejipanga vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa siku ya tarehe 28, na kila mtu anajua umuhimu wa mechi hiyo kwa sababu kama ukishinda umeingia kwenye mashindano. Sasa kwetu sisi tumejipanga vizuri ili kuweza kushinda katika mchezo huo.
Kubwa zaidi Tepsie Evans, Watanzania wengine hawajui kama tayari amejumuishwa naye kwenye kikosi.
So, yeah.
Tolea taarifa, achana na meneja. Sio la meneja.
Tuambie kuhusiana na wachezaji. Kocha alizungumza wachezaji 24, wote wameshawasili kambini?
Wachezaji ambao aliwataja kocha ni 25, wote wamewasili tayari na pia tumemwongeza Tepsie pia kawasili, tuko jumla wachezaji 26.
Maendeleo ya Abdul Suleiman Sopu yapoje?
Yuko kwenye uangalizi wa madaktari. Madaktari wao ndo wanatoa jibu, ila yupo kwenye uangalizi mzuri wa madaktari.
Pengine kwa siku hii moja ambayo tayari wameshawasili, wewe kama meneja na maendeleo ya kikosi, unaonaje hali ya wachezaji?
Kila mmoja ana hamu ya kutaka kucheza katika mchezo huu wa siku ya tarehe 28, na vijana umeona hapa wako vizuri, wana ari na kila mmoja anataka kucheza katika mchezo huu, ila la mwisho tunamwachia mwalimu na benchi la ufundi kwa sababu yeye ndo atajua nani na nani ambaye anaweza akaanza katika mchezo wa siku ya tarehe 28. Ila vijana wana hamu na wanataka mechi ili kuweza kupata ushindi na ili tuweze kucheza mechi ya pili iwe ni rahisi kwetu.
Na siku ambayo mwalimu alikuwa anataja kikosi alizungumza kwamba hana muda mrefu sana wa maandalizi, wana siku 6 pekee. Pengine kwenye kauli ile na namna ambavyo wachezaji walivyo, saikolojia yao kwenye maandalizi ya mchezo huu iko vipi?
Kwa sababu ligi imeanza, wachezaji wote wametoka kwenye vilabu vyao, wako vizuri na ligi imeshaanza. Ina maana kwetu sisi sio ngumu sana kwa sababu watu wametoka kwenye ligi.
Waambie Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi wategemee nini?
Mimi naomba tu Watanzania wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 28 na walioko mbali watuombee dua ili wao waje watupe support, kwa sababu uwepo wao unafanya wachezaji wawe na ari na wanaweza kucheza vizuri zaidi ili kuweza kupata ushindi.
Asante sana.
Asante.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.